Kuna vita ama moto ambayo imeweza kuwaka baina ya Rayvanny pamoja na Fyvanny. Tunajua Fyvanny ni mpenzi wa Rayvanny wa muda mrefu sana na wameweza kudate for a very long time na wakafanikiwa kumpata mtoto mmoja. So wamekuwa na ugomvi miaka ambayo imepita, lakini walikuwa wanapata kupatanishana na kurudiana vile kwa sababu ya mtoto ambaye wako naye. So sasa hivi tumemwona Fyvanny amekuja kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram account yake na kuweza kumbasha Rayvanny na kumwambia Rayvanny ajichunge sana, asimjaribu tena kwa sababu anaweza akam expose vibaya sana. So amejaribu kurusha warning karibu jana mzima amekuwa akipost continuously akimwambia Rayvanny amkome kabisa, na akamuonya Rayvanny kwamba asipochunga atamwanika, na anasema kwamba Rayvanny ako na roho mbaya hata kushinda ya shetani, na akiweza kumexpose Rayvanny hakuna mtu yeyote ambaye atatamani kukaa karibu na Rayvanny. So sasa hii kuna ugomvi ambayo imeweza kutokelezea baina yao, na hatujui kama Rayvanny ataenda kujibu ama ataweza kunyamaza, because Rayvanny tumemzoea kuna vita zingine ambazo uanga anajibu kwa kunyamaza. So we don't know kama Rayvanny ataenda kumjibu baby mama wake Fyvanny ama atanyamazia tu. So watu wengi wana expect sasa hivi Rayvanny anaweza akatokelezea ajibu kwenye interview ama kwenye post zake pale Instagram, Facebook ama kwenye mitandao zingine za kijamii. So Fyvanny ameenda pale na kula kiapo kwamba imembidi aweze kujoin maadui wa Rayvanny kwa sababu wamekuwa wakimtafuta kwa muda mrefu sana ili watafute namna ya kumwangusha Rayvanny chini. So ni wazi kwamba Rayvanny amekuwa na maadui na walikuwa wanajaribu kumtafuta mke wake ama mpenzi wake ili waweze kumwanguza Rayvanny kupitia mambo ambayo wanapanga wao. So Fyvanny ameapa ama amekula kiapo kuweza kujoin maadui wa Rayvanny kwa ajili ya kumwanguza Rayvanny chini. So hatujui vita itaishia wapi. So let us wait tuone kama Rayvanny ataweza ku comment back ama kutoa ishara ya kuongea ama ataweza kunyamaza ama atatoa wimbo, because tunajuanga Rayvanny ikifika ni masuala ya heartbreak ikitokea, uwanga anaweza toka na wimbo kali ya kujibu mambo kama haya. Yeye na Harmonize wanakuanga sawa sana upande wa kuandika wimbo za break up na nyimbo zingine. So wacha tumsubirie Rayvanny tuone kama atajibu ama acha tusubirie kama Fyvanny atanyamaza ama ataendelea kumrushia Rayvanny maneno. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ. Bless.